Hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bana, karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Kipindi hewani sasa hivi ni trending za kibabe. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Niko na ndugu yangu oa.
Oi, unyama ni mwingi.
Era. Nyama ni mwingi sana.
Yes, naitwa Hoptech TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa saa 12 jioni kwenye trending za kibabe.
Alright.
Yes, tuna jambo gani leo mzee baba?
Bana, matukio ni mengi sana. By the way, tuna story tatu kutoka Bongo. Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na matukio haya hapa, au sio?
Yeah. Yes, we back again Hoptech TZ pamoja na Jan Jizi bane kwenye trending za kibabe. Katika upande wa Tanzania tuna story kubwa tatu.
Oh.
Bane, Abdu Kiba ameonekana na Diamond Platnumz. Inadaiwa pale ni kwenye mjengo wa Simba. Umeona bana, kwa hiyo ni kama alienda kumtembelea. Halafu akaambiwa kuna mgeni wako. Ukitazama ile video ni kama Diamond alikuwa hayupo, halafu akaambiwa kwamba labda kuna mgeni wako yuko nje, kamcheki. Kwa alivyokuja pale akamcheki Abdu Kiba, akaanza kumzingua kidogo, si piga piga vingumi vile vya kimasihala. Umeona bana. Baada ya hapo akaenda ndani. Na kilichofuata baada ya hapo wakashoot video. Yeah, video fulani hivi wanacheza Sumu ya Alikiba featuring Mario. Yeah, sasa hiyo ndio imekuja kuleta story kubwa kwamba vipi Diamond anarushiana maneno na Alikiba, lakini inakuwaje mdogo wake Abdu Kiba anakuja kwa adui wa bro wake.
Oi, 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 oi.
Wewe swala hilo unalionaje?
Ukija kwenye maelekezo mbele huko utakuja kugundua kwamba kuna jambo. Siku zote unaambiwa si kwamba sababu kuna kitu kinaendelea fulani na fulani basi na wewe ujihusishe. Wale ni ndugu tu, kila mtu ana maisha yake, kila mmoja na mziki wake. So kinachotokea ni kwamba ukija ukitrace matukio utaona kabisa kwamba kuna namna ambayo ni utofauti. Kwanza Alikiba uhusiano wake na Diamond upoje? Na by the way, wakati hata naitazama ile video kuna Insta story ya Diamond kwa sababu ameposti pale my brother since day one, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo uhusiano ulikuwa mkubwa sana toka mwanzoni. Kwa hiyo hata amefika pale kushtukwa tu ni kwamba ile kwamba sasa imekuwaje sumu, lakini mwisho wa siku ambacho kimegundulika bado tunajua ni promotion. Yaani tumekuja kuangalia yote kwa yote bado ni promotion. Hawa jamani wajanja sana, sababu sasa hivi soko linahitaji watu wajanja. So ukikaa kizembe tu hivi alafu mambo yako yanakuwa katika tofauti, inakuwa namna ya ambayo sio nzuri sana.
Lakini hapo promo inakuwaje? Kwa sababu angeweza kufanya na Alikiba, lakini amefanya na mdogo wake.
Alikiba sio rahisi kwenda pale.
Yeah.
Wewe inabidi uelewe ndio, kwa sababu angeenda pale tungeonyeshwa, yani ingekuwa ni complete kwamba wamefanya, wanasema ni kwamba wamepanga, lakini kwa ambacho wamekitumia mpaka ameenda Abdukiba baadaye Alikiba, kuna namna nyingine ambayo unaona ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hii nadhani ni njia ambayo wametumia kuipitisha upande wa pili ili kuona itakuwaje, lakini yote kwa yote huenda pia kuna collab kati ya Diamond pamoja na Abdukiba.
Kwa kati ya Diamond na Abdu Kiba?
Yeah, au wewe kwa collab uione?
Sioni.
Kwa nini?
Sioni kwa sababu tukiangalia levels kidogo ni tofauti, yani ukisema Diamond Platnumz pamoja na Abdu Kiba kwa sasa kufanya collab inakuwa inamsaidia nani hasa?
By the way itakuwa inamsaidia sana Abdukiba, lakini huenda pia hiyo ngoma ikaenda. Kama ya imagine tu wameshoot kivideo hichi hapa katika mazingira tu ya kawaida tu nyumbani hivyo, lakini imeenda hivi, kila mmoja anaona. Hata ukiangalia kwenye comment pale utaona kuna watu wengine wanaponda, kuna watu wengine wanasifia. Kwa hiyo huenda hata hiyo kama itakuwepo, kuna namna inaweza ikawa nzuri zaidi, alafu ikapush mziki.
Au sio? Yes, tuachane na story hiyo. Story namba 1 tutakuja kuihusianisha na story hii. Sasa hivi tuende story namba 2. Jana bana tulikuwa Kidimbwi.
Uza.
Kwenye event ya Zombie. Zombie SKs ametimiza miaka 4 tangu aanze kutayarisha muziki.
Zombie Stickies.
Na hivi sasa ni miongoni mwa producers wa kale kabisa barani Afrika. Yaani anafanya vizuri sana of course. Event nzima labda unamuelezea mtu ambaye hakuwepo, unaweza ukaielezea vipi?
Kwa kuanzia tu by the way, kwanza event ilifana kwa namna yake, tukianzia kwenye ujazo. Unajua wanasema shughuli ni watu, na watu jana wameonekana.
Ni watu, yeah.
By the way, mageti yamefunguliwa mapema sana, lakini makundi yaliingia katika namna ya kujipanga jipanga. Hapa nikiwa namaanisha kwamba kuna muda ulifika, yani nyomi ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba pale getini Watu wanaingia kwa makundi. Yaani mnaingia geti inasukumwa kidogo hivi alafu inakuwa katika namna hiyo hapo. Sasa ukiachana na watu tu kujaa vile, lakini moja ya kitu ambacho kili happen jana ni kwamba wasanii walichelewa sana kufika eneo la tukio, akiwemo mwenyewe S2Kizzy pamoja na wasanii ambao wamefika wa WCB.
Wa WCB. Yeah.
Kwa tulijaribu kufuatilia sababu, wengi walikuwa wanasema pia ni kutokana na majukumu, walipata dharura, lakini kuna wengine walikuwa wanasema ndio muda ambao wao kufika imekuwa katika namna ya tofauti.
Nakumbuka mtu wa kwanza kabisa kumpokea, sikumbuki yani alikuwa ni yupi, lakini nakumbuka ni ile kundi la kina Nai, DJ Ali B.
Yeah, of course.
Mida hiyo ilikuwa kama saa 6 inaelekea saa 7. Kwa saa 6 kuelekea saa 7 ndio mastaa walianza kuja.
Hapo hapo ndo mastaa sasa.
Sasa wale ma heavyweight kabisa sasa kina Mbosso, sio Lava Lava wale wakaanza kuingia baadaye sana.
Mtu kama Diamond Platnumz aliingia saa 10 ile, saa 10 usiku.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni katika namna ya utofauti. Tukiachana na engo hiyo, kuna engo nyingine ya performance. Performance jana zimefanyika nyingi sana, lakini kuna performance ambazo kidogo zilizua utata. Moja ya performance, yani ukiacha wale ambao wameperform, kina Mbosso wameperform wameua, wameperform kina Lava Lava wameua, lakini shida ilianza pale ambapo alipanda Zuchu. Zuchu anapanda tu kwenye jukwaa bwana, umeme ukaanza kuzingua.
Yeah. Wakaanza kuzingua pale.
Umeme umezingua, umezingua, watu wanajaribu kuna kauli moja nilisikia akasema, "Au kaniroga kwa sababu kapanda yeye ndo mzigo umezingua."
Hani na hani yake.
Tuanzie hapo. Hivi kulikuwa kuna mazingira ya kweli ya hicho kitu kutokea?
Sioni kama kuna mtu kwa sababu ni event yao ya ndani.
Ila kumbuka wakati Rayvanny anaperform alimwagia sana watu maji.
Yaani ile ni event yao. Aha.
Yaani sijui kile kitendo tukihitaji, lakini alikuja kabisa na carton za maji nyingi tu.
Yeah. Yeah.
Akawaambia bwana, tukio linaenda kufanyika sasa hivi, kila mtu ajiandae kisaikolojia. Akagawa kwanza maji. Wewe wanangu, hem chukueni, alafu mimi nitawapa maelekezo. Baada ya muda kadhaa hivi akasema bwana, sasa kila mmoja afungue chupa mkono juu, alafu tuanze kukiwasha. Kilichotokea ni kwamba watu wakamwaga maji, baadaye wakamrudia na yeye mwenyewe akamwagia.
Yeah.
Sasa watu wakawa wanahisi pia labda yale maji ndio yameleta tafulani labda kwenye speaker na vitu vingine kama hivyo. Vipi?
Hiyo kweli imechangia kwa kiasi fulani kwa sababu tunaona hata performance ya Rayvanny haikukamilika. Yaani alikuwa anaendelea, alafu muziki ukazima ghafla pale na hapo hapo akashuka kwenye stage. Na hisi walimpiga biti kidogo, akasema oya vipi tena nataka tuharibiane tena. Kiukweli kwenye performance kama hizo maji hayatakiwi kabisa kugusa pale mbele kwa sababu nyaya waga zipo.
Hivi kwa nini kwanza wanatumiaga sana? Wanatumiaga sana maji. Yaani unaweza kukuta katikati ya performance muda mwingine pia pesa, bora pesa.
Unajua maji ni kitu ambacho wewe kijana umepita JKT, nadhani unaelewa.
Of course, of course.
Kuna ile mmechoka vibaya mnamwagia maji. Yaani ni ile kuamsha. Kwa hiyo yani maji mara nyingi waga ni kuamsha amsha watu, yani ile kwamba sasa hawa watu ni wa boost, yani labda wamechoka kwa sababu mida ile mibovu. Sasa mida kama ile Rayvanny anapanda ilikuwa sio saa 9. Kwenye saa 9 huko watu wamechoka vibaya mno. Kwa hiyo kidogo inabidi wa boost boost. Yani kweli mimi pale nilikuwa na shoot nikamwagiwa maji pale. Usingizi kidogo ukakata. Nilikuwa na wenge wenge likakata.
Na usi. Zuchu amekuja ameperform katikati, sound ikarekebishwa kidogo, akarudi tena, baadaye ikarudia tena mara ya tatu. Kuna namna fulani hii inatuathiri vipi wakati wa performance? Mtu umeshajiandaa, uko unajua kabisa hapa napiga ngoma zangu 1 2 3. Unajua mpaka Zuchu alisusa akashuka, yani ile aliimba tu hani kidogo na ilikuwa sijui ni ngoma gani nyingine, lakini zote zilikuwa zinakatakata, lakini baadaye akaamua bwana jukwani. Mtu ambaye alipambana pambana kidogo ilikuwa ni Young Lunya. Vile vile alipanda na vibe yake inakatika hivi inarudi, lakini alipambana nayo. Lakini mwisho wa siku tunaona kabisa mazingira ya namna hii kuna namna inakata.
Inabidi tujifunze kikweli kutokana na makosa. Next time tukiwa na event kama hizi tujipange, yani watu wa sound wawe makini sana, waboreshe vifaa vyao, lakini hata watumiaji wenyewe wawe makini. Vitu kama hivyo, sio kurusha maji, haviruhusi. Unajua kabisa kwamba maji na umeme ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Kwa hiyo ni katika pande zote mbili, wasanii pamoja na watu ambao wanahusika sasa na sound system ya sehemu husika, inabidi wote wawe makini kulinda hizo nani, hizo mali.
Okay. Yeah. Alright. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona performance ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, by the way, alianza kupanda Jux na ngoma ambayo iliombwa irudiwe ilikuwa ni Joy.
Enjoy. Yani waliperform wote, lakini naona Enjoy ilirudiwa, yani watu ndo waliomba yani kwamba oya irudiwe hiyo.
Hebu fanyeni namna energy ya Diamond Platnumz wakati anapanda ukilinganisha na Jux wakati, kwa sababu kuna comment ambazo zinatoka na kuambia Jux kama alianzisha kuipozesha nyimbo, alipoingia Diamond ndio watu wakaona sasa ile nini, na ndio maana pia watu wanakuambia huenda ndio sababu watu wametaka irudiwe wakati pia Mondi akiwa stejini. Lakini pia wakati ana perform alikuwa amevaa koti. Kuna muda Bwana, kama nimekuja kusalimia tu, afu akataka kuondoka. Akavua koti, watu wakajua hapa ndio show inaanza. Lakini huwezi amini hata dakika 5 hazijaisha jukwani. Akamaliza akaondoka. Hii nayo vipi?
Cha kwanza ile show kiukweli ilikuwa ni ya kuonyesha upendo. Haikuwa ni show ambayo labda amelipwa. Na hata ukiona wasanii wengi pale wameperform kuonyesha love tu. Yani ndio maana unakuta labda dakika yani hata 5 hazifiki. Msanii ambaye ameperform kwa muda mrefu zaidi anaweza akawa labda si Barnaba. Barnaba ameimba ngoma kama 2 mwanzo mwisho, yani dakika kama 8. Lakini wengineo yani walikuwa ni chap tu. Kwa hiyo yani naona kabisa, yani binafsi mimi naona ile ni show ambayo watu hawakulipwa.
Chap mbele.
Yani ni ile wamefanya kirafiki kwamba wewe tumsupport mwenzetu. Na yeye na ni kitu kizuri. Yani sio kila kitu tuanze kulipana kila kitu. Tunasapotiana vingapi? Stukizi mwenyewe unadhani anawatengenezea ngoma, akisema watoze yani kile kiwango ambacho kweli kinahitajika, hawezi kutoboa. Kwa hiyo ni kufanyana ubinadamu tu. Yeah. Kwa kiasi hicho kidogo alichokifanya ni support kubwa kwa nani. Oya, Diamond aje kupiga show kwako, sio mchezo. Ni support kubwa sana kiukweli. Big shout out sana kwa wasanii wote ambao wameonyesha support kwenye show ya jana.
Yes, bana, by the way matukio yalikuwa ni mengi sana, lakini tumekupa highlights ya hayo matukio machache ambayo yamekuwa na uzito katika usiku wa Zombi. Wewe kama pia ulipata nafasi ya kutazama usiku huu wa Zombi, ni usiku wa namna gani kwako?
Watoto vipi? Maana naona watoto kama umekaushia hiyo baada ya watoto wamekaushia.
Sawa tu.
Vipi watoto walikuwa wanasomeka au ndio hivyo? Kitu kimoja ambacho nimekisahau, kulikuwa na pisi moja ilimfumania mwanaume. Yaani sio star sio nini, ni watu wa kawaida tu. Ya pisi moja ilifumania mwanaume wake akiwa na pisi nyingine, ikaanzisha vurugu pale mzee baba. Da, vurugu sio poa. I say.
By the way, sehemu kama ile matukio kama hayo hayakosi, lakini watoto wazuri kweli walikuwepo wengi sana.
Yeah.
Kuna muda hivi nimepita pita zangu huko kuna chobungo, unaendelea zako na harakati, mara kapita ukapita, ukimwangalia na mzumu, wewe mwenyewe unaanza kuona sasa kuna mabadiliko, lakini mwisho wa siku tulikuwa kazini, vitu vingine inabidi uache, lakini waliokuwepo wali enjoy.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini kitu ambacho pia nimekitemu kwa sababu wakati nafika, nilifanya interview na baadhi ya mashabiki. Nilikuwa najaribu kuwauliza labda msanii gani ambao alikuwa anatamani kumsikia au kumuona performance yake ikoje, lakini moja ya nyimbo ambazo zilipokelewa na wengi walitoa comment ilikuwa ni Enjoy ya Diamond Platnumz pamoja na Jux, lakini kulikuwa na nyingine ni Ameatimba ya Whozu pamoja na Bill Nenga, Bill Nass.
Jux, yeah. Na of course hata Whozu mwenyewe na Nas wamefanya show kubwa sana. Yeah, hasa Whozu alikuwa na energy moja kubwa.
Kwa Ameatimba remix tuitegemee katika ukubwa zaidi.
Yeah, kabisa.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, mpaka hapo tumefika mwisho kwenye story ambazo zinahusisha Bongo. Tunaenda break fupi.
No, bado story moja ya kijana. Vipi?
Story gani tena?
Kuna story namba 1 hapo, tumepiga namba 3, tumepiga 2 na namba 1. Sasa hii namba 1 ndio kubwa. Oya, beef la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz bado linazidi kutia, yani linatia hamasa kulifuatilia zaidi.
Oh. Okay.
Yani linatia hasira baina ya watu ambao wako upande wa Diamond na watu ambao wako katika upande wa Alikiba.
Oh.
Sasa jana Alikiba kuna kitu alipost Twitter. Akaandika kwamba unajua wale watajani majina, unasikia tu akamshauri. Sasa kwa sababu tushaelewa, alimshauri Diamond kwamba atafute mwalimu mzuri wa vocal ili aache pamoja na mtu mzuri wa production ili Diamond aache kukopi.
Vocal.
So unajua hivi karibuni Diamond alikuwa anahusishwa sana.
Yeah, mambo ya kucopy, copy and pasting.
Yeah, baada ya kutafuta hapo pia aache roho mbaya. Umeona? Anadai kwamba kuna namna anabania wasanii wenzake wasitoboe, kwa aache hiyo roho mbaya.
Roho mubaya sana.
Umeona bana? Sasa baada ya hapo Diamond akaandika mkeka mmoja mrefu sana.
Akaona isiwe kesi mwanangu.
Yaani Alikiba aliandika mistari mifupi tu, lakini Diamond akaandika mkeka mrefu sana. Sasa katika mkeka huo ndo akasema sasa, wewe ndio una roho mbaya, sijui mdogo wako mwenyewe muziki hajafika mbali, mara sijui lebo imekushinda, wasanii wako hawaeleweki wako wapi, mimi angalia. Yaani kila ambaye yuko karibu na mimi ametoboa kimaisha. Wasanii wangu wametoboa kimaisha. Ukisikia wasanii wangu wameondoka kwenye lebo, I mean kwenye lebo, yani utaona kabisa kwamba wameondoka kwa sababu gani?
Wamekuwa.
Wamekuwa. Lakini wewe ukiondoka ni kwa sababu ya shida. Kikubwa zaidi akasema nimekuzidi kila kitu. Yaani kuanzia hela, followers, views, kila kitu. Na hata katika masuala ya mademu mpaka mke wako Amina anajua hili.
Bwana, hii kitu
Watu wengi sana wamekasirika hapo kumuhusisha Amina. Wewe unahisi kulikuwa na umuhimu wote wa Diamond kumhusisha Amina kwenye hilo swala?
unaambiwa ukilianzisha ujue pia namna ya kulimaliza. Maana kweli Mwana kulifind mwana kuligeti.
Haya.
Sasa kilichotokea ni kwamba sijajua Alikiba ameiandika hii akiwa katika mood gani, lakini pia sijajua Diamond Platnumz wakati ana reply alikuwa katika mood gani. Kwa hiyo itategemea na wewe ambavyo umeandika. Unajua kitu kikiandikwa katika namna, lakini utakavyokipokea na ambavyo utakideliver itakuwa ni namna ya tofauti. Kwanza tuangalie mahusiano ambayo yapo hapa. Yaani ukiachana na hizo za ndani kwamba ni ugomvi na kitu ambacho kimekuwa katika utofauti, lakini ambacho mimi nataka kuamini hawa jamaa wanajua kupita na njia. Yaani unajua sasa hivi yani wamekaa katika engo ambayo muda mrefu sana. Kama unakumbuka, yani kuna kipindi huyu alikuwa anatoa lakini huyu ajibu. Lakini sasa hivi ni back to back. Yaani ukitoa mzigo mimi naleta mzigo.
Yeah, sure.
Lakini tukirudi kwenye kauli ya mwisho hiyo ya kusema amemzidi kila kitu. Wewe unaona hii kauli kuna namna ambavyo ipo, yani kwamba ni kweli au kabla hajafika kwa Amina.
Kuna ukweli ndani yake. Kuna ukweli ndani yake. Ya, sema hiyo sasa ya Amina hiyo yenyewe ndio imetia fola.
Mziki wasanii kwanza kuondoka. Tuanzie hapo. Kwa nini wasanii wengi wakiondoka maeneo kama King Music pale wameondoka katika mazingira ambayo sio? Yaani unajua ukweli muda mwingine unauma, lakini ndio upo. Ukiangalia kweli WCB wameondoka, lakini wote wana mafanikio mazuri.
Lakini pia ukikumbuka hata Harmonize pia alivyoondoka sio kwa uzuri, aliongea vitu vingi sana.
Ni kweli sio kwa uzuri, lakini mwendelezo utakuwaje? Misingi ambayo umejengewa kutoka familia ambayo umetoka imekuweka katika nafasi gani? Unajua sio kila sehemu lazima uondoke katika mazuri. Muda mwingine inakuwa hivyo, yani automatically tu, lakini tunataka kujua baada ya hapo. Mimi sitaki kuamini kwamba kama Harmonize asingekuwa na misingi mizuri ambayo aliandaliwa au aliandaa wakati yupo sehemu fulani, inawezekana hata pale ambapo yupo ingekuwa sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kuna kitu ambacho tayari umetengenezwa, confidence pamoja na kujiwekeza wewe katika namna ambayo unaijua.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kabisa kama huku imewezekana, hata kama sio kwa mazuri kama wengi ambao wanasema, kwa nini huku nako hata kama sio kwa mazuri watu wasiende?
Yep.
Changamoto inakuja katika namna hiyo hapo.
Da, noma sana. Na katika vitu ambavyo Alikiba alidai, alisema kwamba mimi nakufahamu wewe ni shabiki mkubwa sana wa ngoma yangu Sumu. Umeona bana. Sasa hapo ilikuwa ni kabla ya huyu mdogo wake Abdul Kiba kwenda kwa Diamond Platnumz pia na kurekodi ile video. Yaani alianza huyo Alikiba kusema kwamba Diamond anapenda Sumu. Halafu baada ya masaa kama masaa 11, kwa sababu Diamond pamoja na Alikiba wamejibizana masaa kama 18, yani kutoka sasa hivi. Lakini Abdul Kiba kwenda kwa Diamond ni masaa kama 6 kutoka sasa hivi. Ukienda pale kwenye ukurasa wa Diamond pale utakuta ni masaa 6 kutoka sasa hivi. Huoni kwamba kuna namna Alikiba na Diamond wana uhusiano fulani hivi? Unajua yeye alijuaje kwamba Diamond anapenda Sumu, na Mondi alikujaje kupiga wimbo wa Sumu baada ya Abdul Kiba leo kwenda kwa Mondi?
Tunarudi katika mazingira ya biashara. Yaani inabidi ucheze tuna psychology ambayo ipo katika namna hiyo hapo. Ujue muda mwingine wanafanya kitu lakini hata kabla matokeo hayajakuja, unajua kabisa matokeo yatakuwaje. Kwa mfano, yani hiyo ya kusema tu bwana Diamond anapenda, yani mimi sijui, lakini unasema bwana let's say Diamond Platnumz anapenda mziki wangu au anapenda nyimbo yangu ya Sumu. Umeona? Inaweza ikawa sio kweli au ikawa kweli.
Yeah.
Sasa ili kuendeleza hichi kitu, mimi kama Diamond nakuja katika engo yangu, niseme sipendi bwana 1 2 3, lakini ili ku prove wrong au kuona kwamba mambo yamekaa katika namna gani, basi sawa napenda, ehe, unasemaje? Na ukitaka kujua hilo namchukua na mdogo wako, tunakuja tuna vibe nini, mambo yanakuwa katika namna hiyo. Kwa hiyo mimi na yani fresh tu kwa utakavyoona kizazi, lakini ipo katika engo hiyo hapo.
Ila wewe sikuongeleshi.
Sasa tukitoka hapo turudi kwa Amina. Hauniwezi kila kitu yani mpaka huku. Kwa hiyo anataka kusema kwamba Amina pakarampie.
Hilo liko nje ya uwezo wetu hilo, tuliache. Nadhani tuliache, lakini kiukweli watu wengi sana wamesikitika. Yaani kuhusisha mke kwenye mjadala kama huu, yani kiukweli umesikitisha watu wengi. Lakini pia kitu kikubwa ni kwamba jana kwenye usiku wa Zombi Diamond Platnumz alifanya interview na akaulizwa kwamba yeye na Alikiba hivyo vitu vinavyoendelea, je, ni kweli hata katika maisha binafsi wanabifu, wanachukiana? Yeye alisikataa, akasema ni katika kuchangamsha tu game.
Ukiangalia ni kuna ukweli kwa sababu muda mwingine anasema ili business iende inabidi na nyie mweke mipango mikakati. Kwa mipango mikakati yenu nyie mnaweza mkawa mnajua, lakini mtakapokuja kuiwasilisha katika jamii inabidi mjue pia mnapita na engo gani. Kwa hiyo huenda pia kiukweli kabisa hawana ugomvi, hawana nini, na vitu vinakuwa katika namna ya utofauti sana.
Yes, mpaka hapo hatuna la ziada.
Yes, bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale ambayo yametokea Afrika huko.
Yes, we back again, Hop Take It Easy pamoja na Janjizi, trending za kibabe katika upande wa Afrika. Baada ya story kubwa leo hii Jumamosi kulikuwa na show ya Wizkid Tottenham Hotspur Stadium kule London.
Wizkid. Woza.
Umeona bana, sasa katika show hiyo bana, Wizkid alidondosha pete yake ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 315.
Alright.
Alidondoshaje? Ni wakati anarusha koti lake. Unajua kuna ile msanii una perform, unarusha koti, unarusha shati.
Vibe.
Sasa wakati anarusha koti na pete yake ikawa imepotea. Lakini habari njema ni kwamba tayari,
Yaani ni kwamba alikuwa wakati anavua hiyo koti au ilikuwa ndani ya koti?
yani wakati anarusha koti, yani iko hapa sasa, wakati anavua ile, si unajua tena, kwa hiyo na yenyewe kaanguka. Kwa hiyo akarusha koti na yenyewe ni ikapotea hivyo.
Ah, okay.
Lakini habari njema ni kwamba tayari ameshawasiliana na sonara wake. Yeah, yuko kwenye process za kutengeneza kitu kipya. Milioni 315 zimepotea, lakini bado anarudi kwa sonara wake na anarekebisha. Yaani unajifunza nini kutoka kwa wasanii hawa wa Nigeria? Milioni 300 zimepotea, lakini bado
Mwisho siku tunasema ni kwamba hakuna namna, yani imeshatokea, sasa utafanyaje? Cha msingi tu ni kufocus na kile ambacho kipo mbele yako, kwa sababu hata ukisema labda usitengeneze nyingine, umkomoe mtu mwingine, unajikomoa wewe mwenyewe, kwa sababu itategemea na wewe hata wakati unaitengeneza hiyo pete ulikuwa na malengo gani nayo, umeona, katika muonekano wako tu wa kawaida, au labda ulikuwa na namna nyingine ambavyo unataka uiweke.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku cha kujifunza hapa ni kwamba kila kinachotokea muda mwingine inabidi ukubali matokeo.
Yeah.
Matokeo unayakubali vipi? Ni kutokana na wewe ambavyo utareact, sababu vitu vingine vinatokea ili vikufunze, lakini vikujenge pia. Kwa hiyo mwisho wa siku kikiwa kimetokea, sio kila muda unalalamika shehe. Matatizo yapo, matatizo yanatokea.
Yeah, inabidi
Muda mwingine linakukuta tatizo kubwa, lakini unaliweka hapa.
no.
Umeona, unamaliza mambo yako na kuwa katika namna hiyo. Lakini kiukweli ni pesa mingi sana. Ukija kucalculate hapo kwenye maisha ya kawaida unaona kabisa ni kitu kikubwa. Lakini ngoja tuone, huenda pia akajitokeza msamaria mwema, kwa sababu matukio kama yanatokeaga, lakini kuna
Yaani ajitokeze msamaria mwema arudishe.
yapo shehe.
Inakuwa ngumu sana. Wabongo maisha yamewapiga.
Lakini kule ni mbele, mbele wanaga
Ingekuwa Bongo, imagine maisha yalivyotupiga Bongo.
bongo hapa sio rahisi sana.
Hey, labda kule anaweza akarudisha mbele.
Sema hata bongo mbona kuna watu walisha kurudisha pesa, walisha kurudisha baadhi ya vitu. Kwa inategemea tu na roho ya mtu na yeye mwenyewe anavyoipokea.
Da. Sema unajua mimi inategemea kama nina mkwanja wangu narudisha.
Wewe ungerudisha? Sasa unategemea shehe wakati ndio sasa hivi.
Kama sina mkwanja basi amesha solve matatizo yangu. Unajua tena kuhusiana na show ya Wizkid. Unajua wiki I mean wiki iliyopita, so wiki zilizopita, wiki iliyopita tu hapa tulikuwa tuna discuss sana kuhusiana na show hii. Nakumbuka karibia kila siku ulikuwa unataja kesho kesho kesho.
Swala la nani
Tukadiscuss kuhusu kujaza oya.
sold out.
Ule uwanja hata kama haja sold out, lakini uwanja ulijaa vibaya mno. Nimeona video, oya ule uwanja sio poa. Ule uwanja yeah, wako vizuri sana.
Kwa hiyo inaendelea kudhihirisha kwamba wa Nigeria wamepiga step kubwa sana.
Yaani kiukweli ule uwanja noma sana. Yaani unaingiza watu 62,000, lakini ukicheki yani ni kama ilikuwa full house kabisa. Yaani wamejaa kabisa. Yaani pande zote kuanzia chini mpaka juu.
Kwa hiyo utakuja kukubaliana na ile kauli ambayo nishawahi kusema kwamba huenda pia hautaka kujimwambafai, huenda amesold out lakini akachill tu like hivyo, alafu mambo yakae katika engo ya utofauti.
Yeah. Yeah, inawezekana. Inawezekana, yeah.
Yes, bwana, kwa kufikia hapo Afrika tumemaliza.
Yaani leo mzee baba.
Story namba 2.
Yeah.
By the way, zipo story mbili, lakini story namba 2 kwa upande wa leo ni kuhusiana na clip ambayo inasambaa mitandaoni. By the way, inamhusisha Cardi B. Bwana, Cardi B jana alikuwa na show.
Pia anajiita Cardi B, Cardi B.
Cardi B. Mnyama kabisa. Sasa kitu ambacho kimetokea kwenye ile show yake, kulikuwa kuna shabiki mmoja alianzisha ni kwamba yale ameatimba, alikuwa performance inaendelea, akamrushia maji chupa. Sasa kilichotokea ni kwamba titi for tat, umerushia chupa, mimi nakupiga na mic. Bwana akamrushia mic.
Sipate picha uzito wa mic.
Sasa oh, ile ni kama unaona kabisa kuna utofauti ambao upo.
Yaani mic ni nzito sana.
Kwa hiyo reaction za mashabiki kwa watu kama hawa wasanii, mambo kurushiana chupa mpaka mtu amepandwa na hasira amerusha mic.
Ni step kubwa sana bro. Kwa hiyo tuanzie hapo.
Kiukweli nimeona matukio mengi sana ambayo wasanii wanafanyiwa vitu ndivyo sivyo. Kwa mfano kuna msanii mmoja wa Uganda, yeye alifanyiwa kitu kibaya kabisa. Yaani yeye alikuwa anaperform, ni mwanamke of course, amevaa nguo yake ambayo haina, yani sio ya kiheshima sana. Kwa kuna mashabiki pale akamshika sehemu mbaya. Umeona bana, alipomshika sehemu mbaya hiyo, yule msichana hakumind sana wala kutupa mic, ila alisema kwamba nimekusamehe, lakini heshimu wanawake. Yaani heshimu wanawake, una mama, una dada, una nini, yani kiukweli heshimu wanawake. Umeona bana. Kwa hiyo kuna masuala mengi sana yanaendelea. Tunaona hata hapa hapa Bongo kuna ile msanii ana perform mnapiga ile bu bu, yani kwamba anachofanya ni ujinga. Sasa hapo mtu kajipanga miaka na miaka, kajiandaa huko, ka train vocals na nini, lakini anakuja stejini amumsupport. Kuna vitu vingi of course vinatia hasira sana. Msanii ana perform anarushiwa maji kama hivyo. Bongo tunaona machupa. Kiukweli kama una hasira unaweza kufanya jambo baya zaidi.
Kufanya mengi sana.
Tena kama wanawake ndio wanaface mambo hayo. Yaani mwanamke ukienda kuperform umevaa si kinini chako, yani huyu anatamani ashike hichi, atatamani ashike hichi. Kwa hiyo ni kitu kibaya. Kitu ambacho amefanya huyu ni kwamba ametumia nguvu kubwa kuliko yeye alivyoshambuliwa. Unajua chupa la maji, tofautisha chupa la maji na maji.
Na mic.
Yeah. Yaani hiyo ni sawa mtu amekushambulia kwa panga, wewe umechukua bastola.
Kwa Oh, right. Yes, bwana, by the way matukio kama hayo sio mazuri. Kwa mashabiki kuna namna ambayo inabidi tujitune wenyewe.
Yeah.
Unajua muda mwingine kweli una mihemko na vitu vingine kama hivyo, lakini huwezi kujua. Ndio maana tunarudi kuna ile situation ya kwamba mtu katika muda huo hapo yupo katika muda gani. Unaweza kuona mtu anaendelea na vitu vyake ukahisi yupo kwa vizuri, kumbe ana vitu vingi sana kichwani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kufanya kitu ukahisi ni kidogo, lakini kwake akakichukulia katika ukubwa. Umemrushia chupa ya maji akakupiga na mic bro. Kichwa kimeinania hapo, manyuzi mengi, umeshapata matatizo. Kwa hiyo tujaribu kucontrol vitu kama hivi alafu tuone vinakaa katika namna gani. Bana, story namba 1.
Kabla hapo kitu cha kujifunza ni kwamba hata mabodyguard wawe makini. Sasa yani mtu paka chupa imemgonga msanii, bodyguard yuko na mwili wako pale, unatafuta nini sasa? Mabodyguard wawe makini sana na wasanii wao. Yeah, story namba 1 ni story kubwa sana. Tumepiga story kule kwenye Afrika kuhusiana na show ya Wizkid Tottenham Hotspur Stadium. Habari njema ni kwamba Jay-Z yupo kwenye mpango wa kununua timu ya Tottenham. Umeona bana, hiyo ni baada ya mmiliki wa sasa anashtakiwa na kesi mbalimbali kuhusiana na masuala ya hisa.
Oh. Tajiri.
Umeona bana, kwa hiyo inasemekana anaweza kafilisika. Baada ya kufilisika timu anaweza asiendelee kuimiliki. Sasa Jay-Z ni miongoni mwa watu ambao wameweka nia ya kuichukua timu hiyo. Muziki, mpira, unaionaje combination?
Biashara inaendelea kukua. Tunajua, unajua vitu kama muziki wakati unafanya kuna muda itafika utastaafu au utapumzika kwa maana nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuna maisha ambayo yanaendelea. Tunaona na sio hivyo tu, lakini pia tunashauriwa kuwa na vitu backup. Yaani ukiwa na muziki lakini ukiwa na vitu vingine, unaona hata Bongo hapo kuna wasanii wanafanya hivyo.
Yeah, yani usitegemee. Unaambiwa matajiri, nilisoma hiyo moja wanasema ili uwe tajiri inabidi uwe na kazi sio zaidi ya 7.
Uwe na vitu vingi, yani ukifeli huku umeenda huku.
Sasa ukifikiria wabongo unakuta kazi yake ni moja tu, dokta basi, mwalimu basi, si engineer basi, maisha hiyo.
Kwa hiyo huko ni kujiongeza kwa hali ya juu sana. Kama ataifanikisha hilo basi ataongeza pia idadi ya mapato katika biashara zake. Kwa hiyo namuona ni wazo zuri ambalo amelichagua, na mimi binafsi namtakia kila la heri kwa sababu sio kitoto shaka. Kumiliki timu,
Kwanza kununua timu, sema Jay-Z ana maokoto yule.
maokoto yapo, maokoto yapo.
Yapo. Sababu ni miongoni mwa rappers wenye mkwanja mrefu sana sasa hivi. Yes, mpaka hapo tuna la ziada kwa udhamini mkubwa kabisa wa miwani kutoka Clear Optics. Hapo kwenye kipindi chetu hapa chini ni upande huu, upande hapo sio kwenye kamera anaonekanaje, lakini kuna upande ambapo unakuta kuna logo ile ya Clear Optics. Sasa wale ni miongoni wa wadhamini wetu, wanauza miwani mikali kabisa, wanapatikana GSM Salamander Tower ground floor, yani ile ya chini, ground yani so namba 1 wala sio basement, yani ile ground.
Oh.
Umeona bana, ukifika pale mkono wa kushoto nenda utakutana na jamaa amekaa pale ana miwani mikali sana. Wewe mwambie tu wewe anataka kupoa kama Janjizi au Hot Tag TZ, then atakupa kwa bei nafuu kabisa. Mbali na miwani wanauza pia perfume. Mbali na perfume Utakutana na saa za kishua kabisa. Yes, Jengizi, tuko wapi hapa?
Yes, by the way tupo GSM Home, sehemu ambayo ukajipatia vifaa vya ndani, makochi, meza pamoja na makabati, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa wa GSM Sports, vifaa vyote vya michezo unavipata pale, lakini then pia kama Maxi Baby Shop, Shoe Express pamoja na nyingine yeye ambazo zinapatikana katika maduka haya, na kubwa zaidi kuna punguzo la zaidi ya 70% kuanzia hapa Samora Tower, lakini ukienda Msasani pale, ukienda Mlimani City, ukienda Pugu utapata bei nzuri kabisa. Na watu wa mkoani Capital City Dodoma hatujawasahau. By the way, pita maeneo hayo kwa ajili ya kupata ofa hizi. Yes, bwana, mpaka hapo tumefika mwisho. Nyuma ya kamera alikuwa director Mlindo, siku hizi anajiita Mlindo Shots.
Yeah.
Au sio? See you until next time.
Yes, siondoke.